Tangu changamoto hii ya kukosekana kwa njia mbadala ya nyie, tuko na kamati ya usalama. Kwa hiyo leo tukasema, tulitoa maelekezo. Nilitoa maelekezo ndani ya siku 3 hawa wa viongozi wa TARURA na TRC waweze kukutana na watafute namna ya kupata njia mbadala baada ya kufunga hii fence ya reli ya SGR. Ndugu zangu, leo tumekuja kusema kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anawapenda na mie ndo mwakilishi wake, si mnafahamu? Kwa hiyo sasa mwananchi anapolalamika, mwananchi anapoonyesha hisia kwamba hapa sijafanyiwa sawa sawa, sie viongozi tunaomsaidia lazima tufike, kwa sababu ndio maelekezo yake. Tumefika na kamati yangu tukaona kweli usalama haupo vizuri, kwa maana kuanzia ofensi hiyo, lakini pia na nyie kutokana na mazingira yaliyokuwepo ya nyie kukosa njia mbadala. Sasa tumeona kazi imefanyika, barabara imechongwa na inaendelea kuchongwa. Hawa watu wapo mpaka kieleweke hapo. Lakini tumekuja kuona ule utekelezaji, kuwaonyesha kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan daktari haina hadisi za kudanganya danganya. Sie ni watu wa vitendo, sie ni watu wa field. Na haya yote mnayoyaona ni kwa sababu yupo na hataki wananchi wake mteseke. Kwa hiyo leo tutakagua na kamati yangu kuona utekelezaji wa maelekezo, lakini pia nitatoa maelekezo kwao kwamba nitaona sijaridhika, lakini mjue tu kwamba sie na nyie ni kitu kimoja. Na nataka niwaambie, juzi nilipata kilio hapa tukiwa na kamati ya usalama, lalamiko na vilio vya wananchi kwamba tunavuka, tunapita fensi, tunavuka reli kwenda kupata maji. Si ndio jamani? Tumemwelekeza mkandarasi afanye haraka ili kuleta huduma ya maji upande huu huu na iwafikie wote ambao mnaguswa na hii changamoto ili msiweze kuvuka kwenda upande wa pili. Tuko pamoja wananchi. Kwa hiyo agizo langu kwao watu wa RUWASA ni lazima waje haraka kuhakikisha, kwa sababu mkandarasi fedha amepewa, aje waje haraka kuhakikisha wanatandaza tena haya mabomba ili kuondoa ile kero ya maji ambayo inapatikana upande wa pili.